Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Zimeshakaribia na nyoyo zaumia, siku za kuondoka mahadi istiqama zimekaribia. Zimeshakaribia na nyoyo zaumia, siku za kuondoka mahadi istiqama zimekaribia. Kila nikilitazama jua likizama, na baki nalia natamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu Huda Online TV. Leo tupo maeneo ya Kwale Miburani, katika maeneo ya Al Madrasa Munawwarat. Ni madrasa ambayo ina wanafunzi, jumla ya wanafunzi ni 456. Katika wanafunzi 456, wanafunzi hawa tufahamu kwamba wana changamoto ya kusoma nje, maanake wanasoma nje, wanakaa nje. Sehemu ambayo unaiona hii hapa ndiyo sehemu ambayo wanakaa wanafunzi wanasoma Qur'ani. Sasa ndugu yangu Muislamu, lakini pamoja na hayo leo tumekuja kukuhabarisha na kukueleza ambayo hatua imefikia. Kuna foundation ambayo unaiona hii ni foundation kubwa, madrasa ambayo takriban ina vyumba vitano. Vyumba vitano hivi ni kwa ajili ya wanafunzi wa Al Madrasa Munawwarat, kwa ajili ya kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kama hali unavyoiona foundation hii, hii foundation imefikia hapo kwa michango mbalimbali ya Waislamu. Yule katoa mfuko mmoja saruji, yule anatoa shilingi 2000, yule anatoa 5000, mpaka imefikia hatua hii. Lakini bado inahitajika sadaka yako ndugu yangu Muislamu, popote ulipo, popote ulipo, sadaka yako inahitajika. Ikiwa wewe uko Omani, ikiwa wewe uko Tanzania, ikiwa wewe uko Kenya, ukiwa wewe uko Afrika Kusini, ukiwa uko South Africa, ukiwa aina popote ambapo kwa utakuwepo, basi fahamu kuna Al Madrasa Munawwarati ambayo ipo Kwale Miburani. Ni ndugu zetu ambao wana shida, na shida yenyewe ni sehemu ya kusomea, kuisoma Qur'an. Na tufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura Furqan, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea pale alipopeleka mashtaka Mtume Muhammad, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e Mola wangu, watu wangu wameichukua Qur'ani, wameihama, wameitupa. Ndugu yangu, tusitupeni Qur'ani. Qur'ani ndiyo mtetezi wetu. Njoo uwekeze, njoo utoe sadaka yako. Ikiwa una mfuko mmoja wa saruji, una mfuko miwili wa saruji, una mifuko mitatu. Ndugu yangu Muislamu, tunatoa wito kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, basi naje atoe sadaka yake. Ndugu yangu, tunapokea sadaka hata kama ni ndogo kwa ajili ya ujenzi wa madrasa. Uongozi wa madrasa unapokea sadaka yako hata kama ni ndogo kwa ajili ya madrasa, kwa ajili watoto waje wafurahi na wao wapate sehemu nzuri ya kusoma Qur'an. Sasa hivi foundation imefika hatua kama unavyoiona, lakini bado inahitaji foundation hapa panahitajika papigwe ukanda. Manake ukanda gharama yake ni kokoto pamoja na mchanga pamoja na nondo. Hiyo ndiyo hatua ya foundation ambayo imefikia. Bado inahitaji ukanda ambao itahitajika kokoto, itahitajika saruji vile vile, itahitajika mchanga na pamoja na nondo ambao unaona. Lakini vile vile foundation hii kila kipembe kuna sehemu ambayo mutatiwa nini? Mutatiwa wanasema kwamba mutatiwa nguzo hizi ambazo unaziona hizi ni sehemu ambazo mnajaziwa nguzo kutokana na ardhi ilivyo. Ndugu yangu Muislamu, usiwaache mkono hawa, tushikamane nao kwa sababu hawa ni watu wa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatue, na watu hao ni watu wa Qur'ani. Na Mtume akasema, jueni atakayewakirimu watu hawa wa Qur'ani afahamu basi kwamba fahamuni kwamba umemkirimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yote ambaye atakayemkirimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo atamlipa pepo, pepo ambayo tunaambiwa lubinatun min dhahabi wa lubinatun min fidda Walubinatu min yakuti, imeandaliwa tofali zake, yani yale majengo yake yameandaliwa kwa dhahabu na fedha na yakuti. Ndugu yangu Muislamu, tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudusi, almalu mali walijannatu jannati wa antum ibadi ya ibadi ishtaru lijannati bimali. Mali ni mali yangu, pepo ni pepo yangu, na nyinyi ni waja wangu. Enyi waja wangu, inunueni pepo yangu kwa mali yangu. Tuelewe ya kwamba ndugu zetu wakati huu wako katika ibada ya hija, wametoa mabilioni ya pesa, wametoa milioni za pesa kwenda kumtembelea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo mimi na wewe hija imetujia hapa hapa. Hii ndiyo hija, kwa sababu hija wenzetu wametoa pesa zao, na sisi tutoweni hapa kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa tuelewe, unapotoa hapa, kila mtoto akikaa kwenye madrasa hii basi unalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah tunatoa wito, lakini vile vile ikiwa wewe upo karibu, usiache kuja kuikagua madrasa hii. Hii madrasa inapatikana Kwale Miburani, katika maeneo ya Gombani Chake Chake Pemba. Maeneo ya Gombani Chake Chake Pemba. Lakini vile vile hii inakuwa ni shehia ya jimbo la Ziwani, inakuwa ni jimbo la Ziwani hii. Naam, ndugu yangu Muislamu, Huda Online TV imefika hapa vile vile pamoja na kumtafuta mwalimu wa madrasa Al-Munawwarat ambayo inapatikana Kwale Miburani na kutoa na yeye changamoto za madrasa hiyo. Insha Allah moja kwa moja tutakwenda kumsikiliza mwalimu mkuu wa madrasa Munawwarati, changamoto ambazo zinapatikana katika madrasa hiyo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Amma ba'd. Kama mlivyotambulishwa na uongozi wa Huda Online TV, mimi ndiye mwalimu mkuu wa Madrasat Munawwarat Islamia iliyopo kijiji cha Kwale Miburani. Anashukuru kwanza Huda Online TV kuweza kunitembelea katika baada ya kushasikia kadhia ya madrasa hii. Kama ambavyo kwamba imeonekana hapa, hii ni Madrasa Munawwarat Islamia iliyopo Kwale Miburani. Na madrasa hii kama mnavyosikia ndugu wafuatiliaji wa TV hii au wa kipindi hichi, kwamba ni madrasa ambayo kwamba ina jumla ya wanafunzi 456. Madrasa hii mpaka hadi sasa kwamba ina changamoto ya ufinyu wa wanafunzi ambao kwamba waliopo hawezi kupata mahitaji ya kujisomea kwa sababu ya ufinyu uliopo. Tukiangalia madrasa hii, wanafunzi wanaingia katika mikondo mitatu: asubuhi, jioni, mchana. Wanapenda sana kusoma, lakini kutokana na asbabu zilizo nje ya uwezo wetu, hatuna pahali pa kuweka wanafunzi hao 456. Tumeona kwamba moja kwa moja ina maana njia za kutatua tufanye utaratibu wa kujenga. Lakini kama ambavyo kwamba umeona hapa kwamba tayari tumejenga kwa nguvu hiyo hiyo tuliokuwa nayo ya jamii pamoja na Uislamu kujitokeza, yule katoa mfuko saruji, yule katoa hichi, lakini tumekwama. Na tumekwama kutokana na asbabu kwamba tushapiga foundation, lakini tumekwamishwa na nondo ambao kwamba tunahitaji nondo 55 ambazo kwamba za kufungia ukanda katika hii nini foundation.
Wito wako ni upi kwa Waislamu Je,
Lakini vile vile baada ya kufunga ukanda huo, baada ya nondo hizo, kuna changamoto ya kokoto, kuna changamoto ya mchanga, tuna changamoto vile vile hata na njia za kuweza kuwalipa hao mafundi ambao kwamba wanakuja kujenga hapa.
wito wako ni upi kwa Waislamu ambao wana uwezo na hawataki kukaa, wana hamu ya kufanya vitu hivi, ya kuchangia hivi, lakini hawajajitokeza? Je, unatoa wito gani kuna wenye kipato kyao kujali juu ya kwanza
Inatusikitisha sana sisi walimu kwa sababu tunasomesha katika hali ya dhiki kabisa.
Inshallah.
Kiukweli mwalimu, tuko walimu 9, lakini mwalimu anakuja anataka kusomesha, anashindwa kusomesha kwa sababu wanafunzi ni wingi. Hususa siku za Jumamosi na Jumapili ndio kabisa tunashindwa kusomesha kwa sababu hatuna pa kuweka wanafunzi katika maeneo haya. Lakini vile vile kama kipindi hichi cha mvua pia tunashindwa kwa sababu mvua inanyesha, wanafunzi kiukweli wako chini ya uwanja huu, na uwanja huu wanaroa. Inatupasa kwamba tuwaondoshe. Kipindi cha jua, ina maana jua likipiga hapa, ina maana tuondoshe. Kiukweli tuko katika hali ya dhiki. Mimi mwalimu basi nafikia pahali usingizi hauji kutokana na asbabu hizo. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wote walioko katika ulimwengu huu tulionao, basi waje wawekeze katika masala haya. Hii ni madrasa ambayo kwamba hata ikimaliza gharama zake ambazo kwamba zinahitajika tujenge milioni 166 juu. Kwa hiyo ni pesa ndefu.
Kwa hiyo wako watu ambao kwamba naamini pesa hii wanaidiriki, kwa hiyo wajitokeze waje wawekeze kwa ajili ya sadaka.
Mwalimu Harithi, wito wako, unatoa wito gani kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah amewajalia kipato, ambao Allah amewajalia uwezo, pengine uwezo wa kuweza kusaidia madrasa mzima? Wako ambao Allah amewapa kipato, wanaweza wakajenga madrasa mzima hiyo, au pengine kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuchangia angalau nusu. Je, wito wako ni unatoa wito gani?
Alhamdulillah, wito wangu nasema kwamba wajitokeze, wajitokeze waje katika madrasa yetu Al Madrasat Munawwarat Islamia iliyopo Kwale, na inshallah tunawakaribisha na tunaruhusu kwamba aliye na chochote, kama ana uwezo wa kunyanyua hata tufali, ana uwezo wa kuwezeka, ana uwezo wa kukarabati au ana uwezo wa kuichukua madrasa yote mzima, tunaruhusu sisi waje waweze kutusaidia.
Naam, swali la mwisho kwa Mwalimu Harith. Mwalimu Harith, nataka nikuulize swali la mwisho biidhnillah inshallah. Kuna watu ambao tayari washawahi kukupigia simu kuhusu habari hii au kuja kukagua, wako ambao washajitokeza?
Ndio wako ambao kwamba wametokeza, lakini kama ambavyo kwamba unajua kwamba baada ya kushaona kwamba ukubwa wa madrasa ilivyo, basi anachangia na kuambia uwezo wangu wa kuchangia ni hichi, na kile ambacho kwamba akakitoa basi tunakifanyia kazi. Lakini vile vile wako ambao kwamba walijitokeza wakasema basi tumeona tunaenda, basi inshallah kheri itapatikana. Lakini hadi nazungumza bado hatujawa na mtu ambaye kwamba yuko confide ambaye kwamba anaweza kulisimamia na kulimaliza hili swali.
Inshallah, shukrani inshallah mwalimu, shukrani. Na ndugu yangu Muislamu, tumesikia kama tumesikia na tumeshuhudia, tumesikia na tumeshuhudia.
Yes.
Manake hii ni hali ambayo kuwa kila mmoja anaiona. Alhamdulillah, madrasa imefikia hatua hii na tumesikia maneno mazuri kutoka kwa mwalimu. Kwa hiyo inshallah, kwa mimi kwa upande wa mwalimu masuala sina la kumuuliza tena, kwa sababu nimejionea na nimeridhika, isipokuwa tu na mimi natoa wito, naungana na mwalimu, natoa wito kwa mtu yoyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia japo kidogo, basi asipitwe na ile jambo, japo kipolo kimoja cha saruji aje akiweke hapa kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile pengine mwalimu Harith kuna kitu ambacho kwa umekisahau, basi unaweza kuongezea inshallah.
Inshallah mimi niseme tu kwa wale ambao kwamba watahitaji kuja hapa kuonana na mimi waweze kutumia namba 0772 21 29 42. Lakini vile vile unaweza kuja moja kwa moja kwa kupitia hapa Madrasat Munawwarat Islamia. Namba ya simu ni 0772 21 29 42. Lakini vile vile kama uko nje ya nchi yetu, basi unaweza kuwasiliana na namba hizo hizo, na kama unataka kutasadaki chochote, basi madrasa imefungua akaunti maalum kwa ajili ya jambo hili. Unaweza ukapiga simu kwa namba nilizokutajia hapo, moja kwa moja ukaweza kutupata.
Inshallah, shukrani, shukrani inshallah. Ndugu yangu Muislamu, tunaondoka lakini bado tunatoa wito, bado tunatoa wito tukifahamu ndugu zetu wako sasa hivi katika ibada ya hija, lakini leo alhamdulillah hija na sisi tunayo hapa, kwa sababu wale wenzetu wametoa mali zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tutoweni mali zetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo hatutokwenda hija, lakini tutakwenda hija kinia, innamal a'malu binniyati. Manake hapo ukitoa basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kama uliyekwenda katika ibada ya hija. Kwa hiyo inshallah, shukrani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma, ndiyo ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.